Leo ni siku ya kuwapasha hawa watu. Jana niliona kuna timu ilikutana, timu ya waizi wote wamekutana pale, wanasema sijui wa Munyoro pale kwa former ndio. Former ndio Gachagua amekutaniza wale wanyonge wote, na hiyo imekubalika kwa sababu hata line ya simba inakuanga na ya kondoo inakuanga. Sasa jana tuliona line ya kondoo. Kuna kitu nataka kuambia watu wa Kenya. Ile timu yote ni mtaizi kuwaimbia kushindana na Ruto hawawezi, kwa sababu Ruto yeye hakuna kitu hajapitia, hakuna kitu hajui, na sisi tulijianguza na Gachagua akatuanguza flat. Saa hii hata heshima ile anaomba hatapata, kwa sababu Gachagua ndiye alitusi Uhuru, akatoa Uhuru nguo. Yule mtu candidate Uhuru alikuwa naye wakamwanguza. Sasa hii Gachagua anasema Uhuru apewe heshima gani ya nini? What for? Uhuru alileta Raila tumchague. Si tulikuwa tunaheshimu Uhuru, tukashikana na Uhuru tufanye vile baba amesema. Sasa mlianguza Uhuru, Uhuru hana maana saa hii mlimmaliza. Kwa hivyo kusema yeye Uhuru aheshimiwe, ataheshimiwa na nani? Na wewe ndio ulimtoa nguo wewe mwenyewe, mkiwa na hiyo timu yako iko nyuma yako. Kwa hivyo hata kwenda kuchukua akina Matiang'i, hiyo nini, hizo ni nini zimekufa, hizo ni kondoo zimekufa. Niambieni mambo ingine. Niulize maswali, hata sina mengi ya kuongea kwa sababu ile kitu najua. Mimi kama wale watu ambao walikuwa wamepigia Raila kura, tuna support Ruto 100%. Na ile kitu haiko sisi ni kuuliza Ruto, kuheshimu Ruto na kumuuliza maswali na kumkosoa pahali tunataka afanye kazi. Kama mimi nakosoa na naweza ambia Ruto advice. Pale Meru sisi kama sisi tutakuwa na mkutano na mama Kawira Mwangaza ya kumuonyesha akina Mithika, akina Kiraitu wale ni waongo. Hiyo ndio njia ya kukosoa rais. Lakini si kusema Ruto hataenda, Ruto ataenda 10. Ingine ile naweza ambia rais kama mnanipea nafasi. Unaona hii mifuko hii tukienda hii mwaka ikiisha hii, wafanyikazi sasa kwa akaunti yao wawachane naye. Akaunti ya wafanyikazi tukienda hii mwaka wametusaidia, wametulipia tuloni, imefika mahali Ruto naye awahurumie na wao wapate kakitu. Hiyo nawatetea. Na mimi ni mtetezi wa haki. Lakini kundanganya hiyo tushinda itafanya tutoe Ruto kama president tuweke nani? Sisi tulikuwa watu wa ODM tukipigana tukisema tukitoa Ruto ndio uchumi itakuwa mzuri. Nataka kuuliza Wakenya, saa hii Mbadi ndio tulikuwa tunaandamana na yeye wakiwa na wale wote waliwekwa na akina Njoo. Walipoingia saa hii tunaenda tena kuongelea BBI, tunaenda tena kuongelea mambo ya kuongezea ushuru, kwa sababu iko hiyo ni lazima. Hata tukitoa Ruto saa hii ingie Matiang'i, kwa sababu afadhali kutaya jina Matiang'i kuliko utaya nini jina ingine hapo. Mimi jina naweza taja hapo ni Kalonzo na Matiang'i, hiyo majina ingine hiyo majina ingine hata siwezi jua inaitwa aje. Angalau nataja Kalonzo juu tumewahi kuwa na yeye opposition. Na Kalonzo anaongeanga vitu inaeleweka, na Kalonzo atakuwa wetu very soon. Kwa sababu ya nini? Kalonzo hafai atoke kwa serikali, na anajua hii serikali ndio itasaidia. Hiyo ingine ni watu wapige mdomo usiku ikifika, na nataka kuambia Mutahi Kagwe. Mutahi Kagwe endelea na Ministry of Agriculture. Kutoka Mutahi Kagwe aingie kwa Ministry of Agriculture, watu wameanza kuwa na hope. Wanadanganywa ati Mithika hakuiba. Niliona huyu senator wa Kisii ati aliuliza Mithika kama aliiba. Niulize mimi ndio nimezaliwa na Mithika. Mithika aliingia kwa Ministry of Agriculture. Si Ruto alitoa Mithika kwa Ministry of Agriculture. Mithika na Gachagua ni wezi. Na niko na evidence. Na siku moja waseme wao si wezi. Niwapeleke kotini muone ni wezi. Mithika alipewa Ministry of Agriculture. Wiki ya kwanza alikuwa amenunua eka 100. Wiki ya pili alikuwa amenunua shamba ilikuwa imeshinda hata serikali. Alitoa hiyo pesa wapi Senator Onyoro? Anaitwa Nyoroka ama anaitwa aje yule senator wa nini Nyoroka, Nyoroka, Nyoroka.
Onyonka.
Onyonka. Senator Onyonka, Mithika ni mwizi. Na hata naogopa ni vile naheshimu Mungu ni muuaji. Hao watu hakuna watu wako hapo bwana.
Lakini Mithika alisema kwamba yeye amechoka kubebea mwanaume mizigo yake, na akasema kwamba very soon ata expose ni nini kiliendelea, mambo maswala na fertilizer. Labda wasema vipi kuhusiana?
Sasa ataexpose nini na yeye Meru watu wanajua ni mwizi. Wale watu wataambia labda Wakenya wengi hawamjui. But mimi kama mimi Mike Makarina nataka kumwambia president usinjibiane na wezi. Saa hii former DCI Kinoti, former DCI akirudi kwa hii serikali, ambiwa aweke kwa meza kesi za hiyo watu wawili, atoe faili hivi, hakuna Mkenya atajua hao ni wezi wanaongoza. Na nataka kuambia Wakenya niwapee siri. Unaona Mithika, unaona Gachagua, unaona huyo Matiang'i, mkiteleza muwapee serikali. Wacha vile mnalia mnaruza viatu, mtaruza panti. Panti ndio mtatoa mtu aruse panti juu. Sina mengi ya kuambia, lakini Ruto ataenda miaka 10 kwa sababu ni baba, ni mzazi, ni mtu amepata hii Kenya ikiwa na vita mingi na ameipigania imefika hapo. Nataka kusema sisi tuko kwa Ruto na tule tunaendelea kutuziana, kaeni hapa kutuziana, lakini Ruto haendi mahali.
Tumeona Farouk Kibet akisema kwamba Uhuru akiendelea hivi anaendelea, wataweza kusimamisha ule mswada ambao wanapata kutoka kwa serikali kama for the president of Kenya. Labda mambo kama hayo wewe wazungumzia vipi? Maanake Uhuru Kenyatta.
Hapana, hapana, hiyo ya Faruku si support hiyo, kwa sababu hata Uhuru ni mtu atapiga kura, hata kama alikuwa rais ako na freedom ya kuongea. Kwa hivyo Faruku huwa namsupport kwa mambo mengi, kwa kusimama na rais, na support Faruku kwa kufanya kazi ile inafaa wakati anashunga rais. Lakini hata yeye ni mwanasiasa siku hizi namuona na microphone. Hiyo ni kuteleza, aliteleza, lakini kusema ati atakata marupurupu ya former president, hiyo hapana. Uhuru ako na haki ya kuongea na ya kusema yale anataka, na tutamuambia na sisi Uhuru yule atakuwa rais ni Ruto. Kwa hivyo Faruku hapo aliteleza tu, si mbaya. Faruku ni mzuri ndio anafinya hawa manugu hata singo.
Kwa hiyo wewe unakubali kwamba maanake maneno hayo ndo Gachagua anasisitiza kwamba akisema rais aheshimiwe.
Gachagua yule ni mtoto, hajui kukosoa, yule ni mtoto wa kulia. Gachagua hana agenda, yule ni mtu bure kabisa, yule ni mwizi wa mahindi. Ni nini kuteleza? Aliteleza. Aliteleza ulimi vile unakasirikanga. Lakini yeye vile tunaweza ambia Faruku hapana, pesa ya Uhuru ataendelea kukula kwa sababu Kenya ni democracy. Kwa mwisho shinda zao, lakini mimi vile najua hata president mwenyewe alimwambia hapana, tutapea Uhuru heshima yake na yeye Uhuru apee Ruto heshima yake, kwa sababu Uhuru si yeye alichagua, hakuchagua Ruto. Kwa hivyo anafaa heshimu Ruto, ndio alimshinda Uhuru sana. Na nataka kuheshimu Wakalenjin. Wakalenjin ndio wameinua Uhuru. Moi alichukua Uhuru akamuosha, akamuweka vizuri, akampea ofisi. Ruto akakuja akachukua Uhuru akamtoa yeye, akampea serikali. Lakini malipo uliona ni gani? Kwa hivyo mimi saa hii nalipa Uhuru, namwambia anyamaze, tupee Ruto 10 years. Hakuna president wa Kenya amewahi enda miaka 5.
Na labda iwapo maanake mambo ni ya Mungu, tunapanga lakini Mwenyezi Mungu anapanga.
Tunapanga ama tunaheshimu Mungu, hatupangangi, tunaheshimu Mungu kwa sababu ndiye ametupea akili ya kuchagua Ruto.
Naam. Naam.
Alichaguliwa, hakuna president amewahi enda miaka 5 Afrika.
Na iwapo labda itafanyika kwa William Samoei Ruto na labda upande mwingine kuchukua.
Kwa ndoto, kwa ndoto, kwa ndoto, kwa ndoto.
Ni kuuliza tu iwapo itafanyika, iwapo.
Kwa ndoto, kwa ndoto ama kwa matendo.
Kwa iwapo itafanyika.
Iwezi labda kwa ndoto. Kwa ndoto mtu anaotanga hiyo vitu. Kama ile unaona Kalonzo, Gachagua wanaota na Mithika mwizi wa kutoka Meru hapa. Hizo ndoto zao zinaendelea hivyo. Ndio kwa sababu Mithika walikuwa wanataka ifanyike wakati walindanganya Ruto wakiwa na akina Kiraitu wako pamoja na akina Munya, lakini wakati wametoa yule mama pale Meru wamekimbia wote kwa Wamunyoro. Kwa hivyo Ruto ameniamini ile naishi kumwambia wale ni wezi, wale ni brokers. Haiwezi fanyika. Wacha tuombee hii serikali iende 10 years na tutaendelea kuikosoa kwa sababu tuko na haki ya kukosoa.
Yes, asanteni.
Labda swali la mwisho, kuna kitu kimefanyika kule maeneo ya Migori kule Kuria. Tumeona ambapo rais alikuwa anahutubia wananchi na mmoja wa wale wananchi akaweza kutoa kiatu na kuweza kumgonga, na labda tabia kama hiyo wazungumzia vipi?
Kijana hakumugonga na kiatu, watu hawajui. Kijana alifunga, alitoa viatu ndiye apande kwa mti. Wale watu wa kamera akawafunga na kiatu akagonga hivi ikaenda mbele. Yule kijana hata asiumizwe, asiliwe yule. President ni mtu wa kila mtu. Yule kijana alikuwa anafungia watu wa makamera. Saa ikarushwa huko, kapanda iende huko ikarudi kwa mkubwa. Na niambie Ruto, kana watu hivyo wanakaa bora. Umeiona president mwingine watu wanajaribu hata kumgonga. Wanajua Ruto hakuna kitu anaweza wafanya. Kwa hivyo Ruto si muuaji kama wale wauaji wengine tunajua. Yeah, na Ruto aangalie upande yetu walemavu. Walemavu ndio sisi hajaangalia, aanze kutuangalia sasa.